Mabingwa wa kombe la Kagame Azam FC wanaendelea kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa mashindano 2018-2019 baada ya kuwatambulisha rasmi wachezaji walioongeza kikosini. Utambulishi huo unafanyika siku moja tu baada ya kutetea taji lake la Kagame mara ya pili mfululizo. Fatma Nyangasa ana maelezo kamili.
Ni baada ya kuthibitishwa kuwa wametua Azam Complex Chamazi, wachezaji hawa rasmi wanatambulishwa mbele ya waandishi wa habari.
Azam Football Club tuliwaambia kwamba kuna wachezaji ambao tumewasajili na tayari wameshakuwa katika timu yetu, lakini tulisema kwamba wengi wao wamekwenda nje majumbani mwao kwa ajili ya likizo ndogo, lakini wakirudi tutatambulisha mbele yenu hapa kuhusiana na kwamba wao wenyewe kama wao wachezaji wanajisikiaje kuja Azam Football Club, nini mchango wao kwenye Azam Football Club.
Maisha mapya msimu mpya wa mashindano yanavunja ukimya kwa kila mmoja wao.
Tapambana katika kila hali, mradi tupate matokeo katika timu yetu, tufanye vizuri, na kikubwa ni kufanya vizuri katika mashindano yoyote yanayokuja, mradi katika ligi kuu hii inayoanza mwezi unaokuja uwapo, sisi nataka tuwe mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
I'm very happy to join the club and I just wish that
Nina furaha kujiunga na club.
we're going to win
Natamani kwamba tunakwenda kushinda mechi zijazo za VPL na mechi za ziara ya club.
the games that are coming, but also win VPL and also do well for the club.
Kwa hiyo naamini tutakuwa na msimu mzuri.
And I feel happy to be here. So I'm just hoping I'm going to have a good season also.
I'm very happy to join Azam Sports Club because I've been hearing it in Uganda.
Nina furaha ya kujiunga Azam FC. Nilikuwa naisikia nikiwa Uganda kwamba ni club kubwa.
Azam is a big team, so I'm here to compete, to win trophies,
Kwa hiyo nipo hapa kushindana, kutwaa makombe, nitajituma zaidi ili tuendelee mbele.
and I'm going to work hard so that we can go forward.
I'm just glad to be here and I'm happy to join the team. So I just wish us to do the best, all of us.
Nimechelewa kuwepo hapa, lakini nina furaha kujiunga na klabu. Natamani kwa pamoja tufanye vizuri, na kwa upande wangu najua haitakuwa rahisi kwa sababu Azam ina wachezaji bora na inatakiwa kujituma zaidi.
And me, for myself, I know it's not going to be easy because Azam has got quality players, but it needs hard work. So we need to work hard and help the team.
Tutafanya kila lililo bora, mengine tutamwachia Mungu.
So we will try our best and God will do the rest. Thank you for the team.
Usajili huu unaaminika utaendeleza mafanikio ya Azam FC walioanza nayo sasa baada ya msimu uliopita wa mashindano kushindwa kutimiza malengo yao ya awali, ikiwemo kubeba taji la ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho, hatua ambayo inawanyima fursa ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu mpya wa mashindano. Pamoja na imani hiyo, Azam FC imepokea pongezi kutoka serikalini, CECAFA, TFF na wadau wengine baada ya kuhakikisha kombe la Kagame linasalia kwenye ardhi ya Tanzania ambako ndiko mashindano yalikofanyika.
Niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa pongezi ambazo tumezipata baada ya ushindi wetu na ubingwa wa jana. Tumepata salamu kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa Ikulu Gerson Msigwa. Yeye anasema kwamba anaipongeza Azam Football Club kwa ubingwa mara mbili mfululizo, lakini akiwa kama mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ameiomba Azam Football Club kuendelea zaidi